Kuna watu wanafuatilia Operation Komboa Familia.
There are people that are following operations Deliverance.
Kama unafuatilia, nyosha mkono wako juu.
If you do, please raise your hand.
Shusha mkono wako. Kama nyumbani kwako baada ya Operation Komboa Familia mapaka yamekufa, nyosha mkono wako juu.
If your house, after Operation Deliverance of Families, cats have died, lift up, lift up.
Kama paka limekufa, mapaka yamekufa, vitu vya ajabu vimekufa, nyosha mkono wako juu.
If a cat has died, cats have died, evil things have died, lift up.
Mama hapa anasema kupitia Operation Komboa Familia, anasema nyumbani kwake walikufa nyoka wawili.
Ndio. Nyoka wawili ndani.
Lakini ndiyo mtume, lakini pia anasema kenge amekufa. Katika biashara yake alikuwa anauza 150,000.
Alikuwa anauza 150,000.
Ndiyo mtume, sasa hivi anauza 500,000.
Pigia Yesu makofi.
Mama anasema kupitia Operation Komboa Familia alikuta nyoka nje ya geti lake.
Ndio. Aha.
Lakini baada ya kukuta huyo nyoka, watoto wake watatu wamepandishwa vyeo tayari.
Wamepandishwa vyeo wote watatu.
Ndiyo mtume, ndiyo mtume.
Umefurahi mama?
Kuna muujiza mwingine, binti hapo kwa muda wa miaka 2 alikuwa hajawahi kuona period yake.
Miaka miwili haoni.
Miaka 2 alikuwa haoni.
Nini imetokea?
Siku moja wakati anafuatia Operation Komboa Familia, akachukua maji ulipokuwa unaelekeza watu watoke nje. Anasema mlangoni kwake akakuta nyoka.
Nyoka.
Alipomwagia maji yule nyoka alikufa na alitoa damu nyingi. Na tangu hapo damu nyingi, na tangu hapo bila kumpiga.
Nyoka akafa akatoa damu bila kumpiga. Nini imetokea?
Baada hapo alianza kuona period yake siku hiyo hiyo.
Ulipomwagia nyoka akatoa damu.
Akatoa damu tarehe 19 usiku.
Alafu
Tarehe 20 asubuhi nikaanza kuona siku zangu.
pigia Yesu makofi chana.
Apostle, mama anasema mara baada ya kufuatilia Operation Komboa Familia alikuta nyoka amekufa nyuma ya kabati chumbani, lakini pembe la ng'ombe dirishani, vile vile paka amekufa mlangoni kwake.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Miaka mingi watoto wake walikuwa wanaumwa hawaponi.
Hawaponi.
Hawaponi. Mara baada ya kukuta hivyo watoto ni wazima.
Pigia Yesu makofi chana.
Tume kuna muujiza hapa. Dada anasema alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, lakini mara baada ya maombi ya saa 3 usiku alijisaidia mjusi kupitia haja ndogo.
Ndio. Ulijisaidia mjusi?
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na vidonda vya tumbo
Kwa miaka mingapi?
mwaka mmoja.
Baada ya operation ukafanya nini?
Operation ya kuokoa familia, nikachukua mafuta na maji kwa kitendo cha imani nikanywa.
Nini kilitokea?
Kilitokea nilijisaidia mjusi kwa njia ya ajabu.
Akiwa mzima.
Ndio.
Ulimfanyia nini huo mjusi? Ukamwagia nini?
Nilimwagia maji na mafuta ya upako.
Akafa.
Nimeondoka nyumbani akiwa bado hajafa.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Picha nayo, picha nayo. Njoo.
Apostle, mama anasema mara baada ya kufuatilia Operation Komboa Familia na kumwaga maji ya upako, njiwa alikufa chooni.
Aha.
Lakini alipomkuta yule njiwa anasema akaanza kutokutembea. Ameletwa leo hapa akiwa hatembei kabisa.
Aliletwa akiwa hatembei.
Amekuja na mama yake mzazi.
Ndio.
Amefika hapa wakati umepanda madhabahuni.
Leo
Leo hii anapigiwa simu nyumbani kwamba kuna mtu amefika anaomba msamaha, yeye ndo alikuwa anamchezea kiuchawi. Na dada ameanza kutembea.
mama yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Njoo mama yake uliyemleta. Wamekuleta ukiwa utembei.
Ndio.
Walikubeba au walifanyaje?
Walikuwa wamenibeba.
Mama ndio umekuja naye?
Ndio.
Ni mwanao.
Ndio.
Alikuwa anatembeaje? Mlikuwa unamshikaje?
Nilikuwa anabebwa.
Anabeba.
Ndio, na alisema alimwekea uvimbe asije kupata ujauzito.
Huyo mchawi amesema alimwekea uvimbe.
Amesema hivyo tena kwa mtendaji. Akaulizwa, je, huyu mtoto amesafirishwa atapona? Akasema atapona, lakini naomba mnisamehe.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ama walikuwekea uvimbe wapi?
Tumboni.
Tumboni.
Ndio.
Sasa Yesu amekuponya. Minya tumbo lako.
Amina.
Ulikuwa ukiminya unaugusa.
Eh?
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Kwa siwezi kutembea.
Hata kuuminya ulikuwa unashindwa. Minya sasa. Unasikia nini?
Nilikuwa nikiminya nasikia maumivu sasa hivi.
Unasikia tena sasa?
Hapana.
Pigia Yesu makofi. Walisema amwekea uvimbe ili asizae.
Ndio.
Sasa unataka azae.
Ndio.
Ana mume?
Ndio.
Ha, una mume? Uko tayari kuzaa?
Ndio. Ndio.
Unataka mtoto wa kiume au kike?
Wa kiume.
Nyosha mkono juu. Mwakani majira kabla haya utakuwa umezaa mtoto wa kiume.
Next year about this season.
Tayari mama. Sawa. Kama haokoki ndani ya siku tatu hizi, asipompa Yesu maisha, atakwenda futi 6 chini.
Hapa kwa muda wa miaka 5 alikuwa anatafuta mtoto bila mafanikio.
Miaka 5.
Miaka 15.
15.
Na alikuwa hajawahi kupata period zake kwa muda wa miaka 15.
Ndio.
Siku moja wakati anafuatilia Operation Komboa Familia, anasema kesho yake majira saa 10 jioni akamkuta mbwa amekufa kwenye uwanja wake.
Aha. Mbwa amekufa uwanjani.
Na baada ya hapo akawa amepata period yake.
Hapo hapo.
Na madaktari walimwambia kwamba ameondolewa kizazi, hawezi kupata tena mimba.
Aha. Ameshaanza kuona period.
Lakini tayari mama ameanza kuona period zake.
Unataka mtoto?
Ndio.
Utabeba mimba. Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani ameniambia nije uniwekee mkono.
Njoo nikuwekee mkono sasa.
Apostle, mtoto unayemwona hapa mbele yako alikuwa hajawahi kutembea kabisa tangu amezaliwa.
Nini imetokea? Kabisa tangu amezaliwa.
Ndio mtume, na sasa hivi ana miaka 7. Lakini jana mara tu baada ya kumwekea mkono katika ile maombi ya usiku ya Operation Komboa Familia, mtoto akaanza kutembea mwenyewe.
Aha. Wakati nawekea hapa mikono, Akaanza kutembea.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Tembea mtoto. Haya ya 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 ya. Pigia Yesu makofi. Mlete hapa atembee. Mlete hapa atembee.
Glory, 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 glory.
Nani mtenda miujiza? Arise. Yuko wapi mtoto? Alikuwa atembei tangu kuzaliwa.
Alikuwa hawezi Tokea amezaliwa.
Yesu amekuponya. Tembea, tembea, tembea.
Jesus is here.
Njoo.
Walk.
Haleluya. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Nenda ukafanikiwe. Haya, wewe ilikuwa nini?
Mke wangu amejifungua, amezaa kama kuzaa, akatoa nyoka.
Akatoa nyoka. Yuko wapi?
Yuko nyumbani, nimeacha.
Lini ametoa nyoka?
Wiki iliyopita nilikuwa nafuatilia kukomboa familia.
Akatoa nyoka.
Akatoa akaniambia nivutie, nikavuta.
Wewe ndio ulivuta nyoka?
Ndio.
Njoo hapa. Brother, nyoka ilikuwaje kwa mkeo?
Nyoka ilikuwa hai alivyotoka.
Nyoka akiwa hai.
Ndio.
Mke wako alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa na yani
Tatizo la nini?
Amekaa muda mrefu miaka 4 bila Mtoto hamna.
hampati mtoto. Baada ya kufuatilia maombi ukaona nyoka anatoka.
Ndio akatoa nyoka sasa.
Wakati uko hapo hapo. Ukiwa hapo hapo wewe.
Ndio.
Akakwambia vuta.
Ni usiku aliniamsha, kuna kitu anatoka, nikamwangalia ni nyoka, nikamvuta.
Mwingine angekimbia mbio. Ulipomvuta mkafanyeje?
Akafa.
Alikuwa mzima?
Ndio.
Akafa.
Ndio.
Mkeo umemwacha nyumbani?
Nimemwacha.
Pigia Yesu makofi. Wanaume mpo? Mkeo ana nyoka ndani. Sasa fikiria angekuuma. Sema amen. Mshukuru Mungu tu kwa ajili ya ulinzi wake. Haleluya. Brother, una neema. Nyosha mkono juu. Unataka mke wako azae?
Nataka mapacha wawili.
Mapacha wawili. Mwaka kesho mwezi wa pili mke wako atakuwa amekuzaliwa watoto mapacha wawili.
Amen.
Nenda.